Fair, hakuna lawama.
Ukitazama kwa numbers, kwa maana tukianza na kocha Boniface Mkwasa, alikuwa na wakati mzuri akiwa na Ruvu Shooting, hususan kuanzia katika mechi ya 7 kabla kati ya 8 ambapo alianza kwa kuwafunga Simba.
Mkwasa ya. Yeah.
Alitoka kupata sare nafikiri akaanza kwa kuwafunga Simba, baada hapo akashinda michezo mfululizo na baadaye pia akapata sare takriban 2 hivi. Katikati hapo unaweza kuona alikuwa na run ambayo waliokuwa wanamfuatia anaweza kawa ni Fulgence mwenyewe Make, yes, lakini pia Yanga ambao walipata sare wao, baadaye wakaja wakapata ushindi, hawakuwa kwenye mwendelezo mzuri kama yeye.
Make Fulgence kwa Gwambina pia.
Na pia ukitazama alikokuwa ametoka mpaka kuja kuwa na ule ubora na kutengeneza kikosi ambacho kilikuwa na winning mentality katika mwezi.
Yeah. Amefanya kitu cha tofauti.
Yes, so unaona kabisa sifa ukiacha tu ule ushindi, namna ambavyo ulikuwa unapatikana, lakini pia namna ambavyo timu imejengeka, namna ambavyo wamekuwa moja ya changamoto kubwa ya vikosi vidogo vya timu hizi za daraja la kati au kuelekea mwisho kwenye ligi yetu, kama Ruvu Shooting, kupata kikosi kila ambacho unajua kila siku ataanza fulani.
Kitakupa matokeo.
Kwa maana ya ile regular first 11, yes, ni mara chache sana kwa makocha wengi wa vilabu vya profile ya Ruvu Shooting.
Ile regular, yes, kuwa na ile winning team.
Sasa kwake amefanikiwa. Unaona, utaona Juma Nyoso hakika huku nyuma, kina Abdallah Amani Musa kule mbele. Kwa hiyo yes, unaona kabisa ameweza timu ya uhakika na mwezi Novemba ukawa mwezi wake.
Kina Mohamed Issa Banka.
Kwa hiyo kwa upande wa kocha kwangu alideserve. Kwa upande wa wachezaji kidogo nilikuwa na changamoto
Kwenye selection au kwa mshindi.
kwa mshindi kati ya wale watatu finalist.
Yeah.
Finalist watatu ambao ni Boko ambaye ameshinda, lakini pia Musa na pamoja na Deus Kaseke wa Yanga.
Abdulrahman Musa, Deus Kaseke.
Pengine Boko amedeserve sawa, lakini pengine kulikuwa na kudeserve zaidi kwa maana kufanya kitu cha tofauti. Kwangu mimi ni Deus Kaseke. Boko kafanya kitu chake kwenye eneo lake sawa, ni vizuri. Like, hii ni my opinion. Unaelewa, amefanya eneo lake ambalo ni comfortable kwake. Abdulrahman Musa kufunga ni eneo lake, ameshawahi kuwa top scorer, si ndivyo? Wa ligi.
Kwa hapo nazungumzia utofauti.
Kufanya kitu cha tofauti ukija kwenye kundi la finalist ni Deus Kaseke kwangu mimi.
Deus Kaseke.
Sasa sijui vigezo vingine, lakini kama mimi ningekuwa miongoni mwa wale wanaovote, mimi kura yangu angeipata Deus Kaseke.
Deus Kaseke. Abisai, kwenye eneo la wachezaji pia ni eneo ambalo kidogo limekuwa linaleta utata. Nafikiri hata tuzo ambayo iliyopita alipata Mukoko Tonombe. Kama una kumbukumbu nzuri kidogo mambo yalikuwa mengi kwa sababu pia Prince Dube alikuwepo pale kwenye ile tuzo, na Dube pia namba zilionekana kumbeba, alikuwa pamoja na Adamu Adamu, si ndio?
Yes.
Kama kumbukumbu zangu zimekaa vizuri.
Okay.
Leo hii aenda kuchukua John Bocco, lakini watu mitandaoni pia wakalalamika kwamba kamati imetutangazia lakini imetunyima statistics, imetunyima namba. Sio kama unanielewa kwamba sisi huku tunaenda tukaenda deep tukapata namba tukaja, lakini tunajua kuna ile general performance, lakini pia kuna takwimu ambazo huwa zinabeba zaidi.
Kwenye eneo la mchezaji, unajua nianze na tafsiri ya tuzo. Unajua ukisema hii ni tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, kwenye mwezi kuna ile michezo almost inaweza ikawa minne ama mitano. Tafsiri yangu inayokuja, kwa sababu wachezaji wanacheza kwenye nafasi tofauti, ni mchezaji ambaye ametoa mchango mkubwa kulingana na nafasi yake kuisaidia timu yake kupata matokeo mazuri ambayo automatic yanaiweka timu kwenye nafasi nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo kama angekuwa nafasi ya mlinda mlango, tungehesabu michomo mingapi ameondoa ya hatari ambayo alisaidia kulinda alama nyingi, tungehesabu michezo mingapi amecheza bila kuruhusu wavu kuguswa. Hiyo ni eneo la mlinda mlango. Kwa hiyo kwenye hapo labda tungesema aidha bwana Mgori wa biashara mfano amecheza michezo mitano hajaruhusu wavu kuguswa, ameokoa michomo 10. Tungesema of course michomo 10 na linda alama, amecheza michezo mitano bila kufungwa, kaisaidia timu yake kupata matokeo. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini tukirudi kwenye uhalisia, ameshindana John Raphael Bocco eneo la mshambuliaji, ameshindana Deus Kaseke eneo la kiungo, pamoja na Abdulrahman Musa eneo la ushambuliaji, lakini akitokea pembeni.
Yeah. Musa.
Kwa hiyo tukiangalia ni yupi ambaye alikuwa na mchango zaidi kupitia yeye mwenyewe binafsi na kuisaidia timu yake isonge mbele. Ukiangalia kwa mfano tuzo imekwenda kwa kocha bora Boniface Mkwasa.
Yeah.
Yeye amejitofautisha na walimu wengine Mecky Maxime pamoja na Fulgence Novatus wa Gwambina. Maxime akitoka Kagera. Yeye ameiongoza Ruvu Shooting michezo mitano bila kufungwa.
Ameshinda michezo mitatu alama 9, ametoka sare michezo miwili alama 11. Ni alama nyingi kuliko Mecky Maxime, ni alama nyingi kuliko Fulgence Novatus. Kwa hiyo kuna uwezo wake wa kufundisha kimbinu, ameweza kuiunda Ruvu Shooting na kuiongoza ipate ushindi ambao kwanza ushawishi mzuri wa kucheza, pili umeona timu ipate ushindi na kukaa kwenye nafasi nzuri.
Shooting
Ameitoa nafasi ya 10, ameipeleka nafasi ya 4.
mpaka nafasi ya 4.
Hawa wanaoshindana nao hawajathubutu. Kwa hiyo tayari amechora mstari tofauti. Lakini kwa Boko na Kaseke na Brahman Musa, ukisema uangalie kwa namba, of course kama Albogasti alipopata tabu kwamba Boko of course ni mshambuliaji. Kwa hiyo tunategemea awe na namba na ambazo
Hao wote of course, kwa sababu hata Kaseke tunavyomzungumza kwenye na game ambazo ameperform ni game dhidi ya JKT Tanzania, si ndio? Na kwenye game dhidi ya Azam, game ambazo alifunga mabao mawili ya John Bocco, labda mabao manne, ana ile hat-trick ambayo alifunga kwenye game dhidi ya Coastal Union kama una kumbukumbu nzuri.
Na Azam mabao mawili, mabao manne John Bocco Union. Abdulrahman Musa nadhani mabao mawili kama sikosei.
Yes. Ana mabao mawili. Kwa hiyo inawezekana labda John Bocco ameenda kuchukua hii tuzo kutokana na idadi ya mabao, labda ijitazama ile general performance au mchango wa jumla kama ambavyo sisi tunatazama hapa.
Ndio maana nikagusia vigezo.
Na ukiangalia magoli ya Boko, nilikuwa naangalia magoli ya Boko na mchango wake.
Hapo ndio maana akakosa vigezo. Lakini
Amepiga hat-trick dhidi ya Coastal Union. Simba alishinda mabao 7.
Mabao 7 kwenye ile game.
Ukisema utoe mabao yake matatu, Simba still inabaki na alama.
Ndio.
Sio, unanielewa? Ukija kwa Abdulrahman Musa, ukisema utoe mabao yake mawili, Ruvu Shooting inapoteza alama 6 kwenye michezo miwili tofauti.
Anapoteza alama 6.
Ndio.
Ukija kwa Kaseke, ukisema utoe mabao yake mawili, Yanga inapoteza alama 6.
Alama 6.
Sio, unanielewa?
Kwa hiyo hao ndio walikuwa
Ukiangalia anayewin point nyingi ambazo zinasaidia timu kupata matokeo, of course utaangalia performance binafsi ya Boko ya kupiga hat-trick, lakini hat-trick yake nathubutu kusema haikuwa na madhara makubwa zaidi ya kama walivyofanya Abdulrahman Musa na Deus Kaseke.
kama walivyofanya hawa. Kwa sababu
Kaseke pia kwa sababu ni eneo la kiungo, watu wana overlook numbers. Unajua kiungo anayefunga magoli mawili kwenye michezo miwili mfululizo na performance ya Kaseke sio kitu rahisi kusema ukweli.
Yes.
Tena huyo huyo ndo anawin alama 6. Sasa ukiitoa alama 6 kwa Yanga, it means anaweza akawa anaongoza ligi kwa tofauti mchache.
Alama 6. Nakumbuka ndani ya mwezi wa 11 Yanga kashinda michezo miwili tu kati ya mitano. Mitatu katoka sare,
Yes.
Na hiyo
michezo aliyoshinda ndio hiyo ambayo Kaseke
Ndio
miwili ndio
kafunga.
akasema.
Kaseke amefunga. Kwa hiyo ukimwangalia ni mchezaji ambaye amewin alama nyingi.
Labda wameangalia kigezo cha namba.
Lakini ni tuzo ya mafanikio binafsi, si ndivyo?
Kwa sababu yeye Kaseke huwezi kumlinganisha na Boko.
Of course tunavyokupa tuzo maana yake tumetambua mchango wako.
Yes.
Hiyo ndio tafsiri pia simple ya tuzo.
Yani ile maana ya tuzo binafsi, maana yake wewe binafsi,
Ndio.
Kitu chako ulichokifanya wewe.
wewe kimeisaidia timu.
Ndio maana nimezungumza kwenye general
Wewe Elbogas.
Ndio.
Kwa hiyo Kaseke mabao yake yeye Kaseke
performance.
Yes.
yameiweka Yanga mgongoni.
Ndio.
Mabao ya Abdulrahman Musa ameichagiza Ruvu Shooting kutoka nafasi ya 10 kwenda ya 4.
Basi kama mnazungumza kutafuta utofauti, utofauti alikuwa nao Abdulrahman Musa.
Kwa sababu ametoa timu ya 10 kaipeka ya 4.
Mpeka.
Lakini Kaseke kaitoa timu tena ya pili kaipeka kuongoza daraja.
Yes. Kwa kupeleka kuongoza ligi.
Kwa mimi Boko binafsi nisingeweza kumpa kura yangu kusema ukweli.
Yes, na ndio maana mimi
Kwa mimi binafsi.
Wewe ungepeka kwa Kaseke.
nilitumia lugha ya staha kidogo kwamba kama ningekuwa miongoni mwa wanaovote nisingempatia John Bocco.
Ungepeka mpatie John Bocco.
Yes.
Kigezo ambacho tumetajwa kwa Mkwasa of course kime make sense kwa maana kwamba ndio timu ambayo imekusanya point nyingi na ndio timu ambayo pia imemove kwa nafasi kubwa sana.
Yes.
Kwa pia hajafungwa pia.
Lakini pia hajafungwa. Ndio maana nikasema kuna eneo huko wanatunyima namba na sometimes kwa sababu kwa upande wa Mukoko watu waangalia kwamba ukiangalia namba Mukoko kama alikuwa na mezwa. Kwa hiyo kuna muda ile kwamba mfano kama Premier League tunaona uoga wanaweka pale vigezo, vinazungumzwa, vinachambuliwa kwa sababu kama kamati inakaa na inachambua lazima kuna kitu cha ziada ambacho taarifa inavyotoka tunategemea kuweza kukiona.
Yes.
Hiyo ni kwa upande wa tuzo ya mchezaji bora pamoja na kocha bora kwa upande wa mwezi Novemba kwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu wa 2020 2021. Unasikiliza Kipenga East Africa Radio kutoka Mikocheni, Dar es Salaam 88.1. Mimi ni Ibrahim Kasuga, nipo na Abisai Steven Junior pamoja na Halbogasti Amiruko. Tunaendelea kuzungumza hapa ndani, lakini pia